Hakuna adui wa kisiasa wala hakuna rafiki wa kisiasa. Hapa leo tumpongeza Rais Ruto kwa kuweza kumchagua kijana wetu Hassan Ali Joho.
Kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa kuweza kuwa na busara na kusikiliza matakwa ya wananchi kwa yote aliyoyafanya. Ali Hassan Joho, kiti hiki umekipata, hukukipata kama wewe Ali Hassan Joho, bali ni wananchi wa pwani hii ya Kenya ndio wamezojitokeza kukuombea nafasi hii kwa rais. Kwa hivyo uangalie kwa jicho la rehma hawa watu waliopropose wewe upewe nafasi hii. Kwa hivyo ni fakhri kwetu sisi watu, bali ya watu wa Mombasa na pwani mzima kwa jumla.
Kama Mbajuni, naungana na wazee wangu hapa wa Kibajuni kwa sababu ya kumpongeza rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Samoei Ruto kwa kumchagua kaka yetu Hassan Ali Joho.
Kwa majina mimi ni Muhammad Hashim Salim Fumo, nilikuwa mbunge wa Lamu East, pia niliwahi kuchaguliwa kama waziri msaidizi katika serikali ya mtukufu Rais Moi marehemu. Leo tuko hapa tukiongozwa na sultan wetu Bwana Omar Sharif. Tumekusanyika hapa sisi jamii ya watu wa Lamu kwa jumla, tukiwemo Bajuni Council of Elders, wakiwemo Mianga, wakiwemo Lamu Foundation, pia tuna MCA wetu hapa Bwana Husni Alawi, na tuna udhuru pia wa spika wa Lamu County Assembly Mheshimiwa Azhar. Lengo na madhumuni ya kukusanyika hapa ni kutoa pongezi kwa Rais William Samoei Ruto kwa kuweza kumteua mmoja wetu Ali Hassan Joho kama waziri wa mining, blue economy and maritime. Kwa hiyo tumefurahisha sana na kitendo hiko. Pia tuwapa pongezi wale mawaziri waliochaguliwa kina Salim Mvurya na wengine. Hii tunatarajia utendakazi wao kama mawaziri utaweza kuaddress serious issues ambao zilifanya watu waende wakaandamana, lakini tuamini kwa utendakazi wao yale matakwa yaliyosemekana yataweza kutimizwa. Na pia tuipa pongezi sana serikali kwa kuweza kuzingatia mambo hayo. Kwa hayo machache, mimi nitamkaribisha Mheshimiwa Sultan na yeye aseme yake, kisha tutampa Mheshimiwa Husni Alawi na mwakilishi wa Lamu Foundation Mzee Abubakar Amana. Asante sana.
Sultan hoye! Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Omar Sharif, ndio sultan wa wanati wa Lamu County. Kila ambaye mwenye asili ya Lamu ajue sultani wake ni mimi. Leo tuko hapa, tuna furaha kubwa kupita kiasi. Wenyewe Wabajuni wasema heri jeba itandwe ba. Kitu ambacho nataka kuambia Wakenya wenzangu, hakuna adui wa kisiasa wala hakuna rafiki wa kisiasa. Sisi tuko hapa leo tumpongeza Rais Ruto kwa kuweza kumchagua kijana wetu Hassan Ali Joho. Ama kwa hakika hii ni furaha ya mpwani, kwa sababu Mombasa ina makabila 44 yote yako ndani ya Mombasa. Kwa hivyo akitaguliwa Hassan Ali Joho, yuwa imetagua makabila yote 44 yaliyoko Mombasa yamewakilishwa. Kitu ambacho nataka kutoa nasaha kwa kijana wangu Hassan Ali Joho, kwanza ni kumwombea Mungu, Mwenyezi Mungu ampatie hikma, ampatie busara, kisha ampatie na ushujaa wa kuweza kuongoza hii nchi yetu ya Kenya. Kitu ambacho nasema, ile dream yake ya kuwa rais, nawaambia kuwa Mwenyezi Mungu akijalia hai na uzima, 2032 rais wa nchi ni Ali Hassan Ali Joho. Kitu ambacho namwambia mwanangu, sisi hatuna cha kukombea isipokuwa ni kukombea Mungu. Hii wadhifa ambao umeupata si wadhifa mwepesi, ni wadhifa mzito, kwa sababu utakuwa unawakilisha Kenya mzima milioni 50. Kwa hivyo sisi ni kukuombea Mungu kama wazee wako, Mwenyezi Mungu akujalie iwe nyepesi katika hii safari yako ya kuwa rais wa hii nchi. Shukran wa billahi tawfik.
Mimi kwa majina naitwa MCA Husni kutoka Lamu County. Tumefurahikia rais kumchagua Joho kuwa kama waziri, na Joho ni mtu anapenda maendeleo, na jambo kubwa tumefurahi kama sisi watu wa Lamu na viongozi sote wa Lamu. Shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Abubakar Amana. Mimi ni mweka hazina wa Lamu Foundation. Tuko hapa leo kwanza kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa kuweza kuwa na busara na kusikiliza matakwa ya wananchi kwa yote aliyoyafanya. Kitu cha pili, nataka kuwaomba vijana zetu ambao walijitokeza wakaingia barabarani na wakaomba walioyaomba, watoe muda, watoe nafasi, wampe nafasi rais atekeleze yale matakwa yao waliokuwa, yani matakwa yetu sote, si matakwa yao peke yao. Sisi kama wazee wao tukubaliana na matakwa yao walioyataka, na kitu tunachowaomba kama wazee wawe na subra, wawe na utuvu, ili tumpe nafasi rais atekeleze yale ambayo kwamba tunataka yatekelezwe. Tusimbabaishe, tumpe muda kidogo. Kuna mambo mengine yenda kisheria, kuna mambo mengine hayako mkononi mwake yeye, hawezi kuinuka tu yeye kulifanya jambo, pengine mpaka lipitie bungeni, mpaka iangaliwe katiba ya 80. Kwa hivyo maombi yangu kwa hawa Gen Z, Gen Z ni vijana zetu, ni sisi, na yale wanayoyaomba sisi tuko na wao, lakini maombi yangu kwao wawe na subra. Kitu cha pili, Ali Hassan Joho, kiti hiki umekipata, hukukipata kama wewe Ali Hassan Joho, bali ni wananchi wa pwani hii ya Kenya ndio wamezojitokeza kukuombea nafasi hii kwa rais. Kwa hivyo uangalie kwa jicho la rehma hawa watu waliopropose wewe upewe nafasi hii. Kwa hivyo ni fakhri kwetu sisi, bali ya watu wa Mombasa na pwani mzima kwa jumla. Na kumwomba Mwenyezi Mungu, unajua hakuna kitu kikubwa katika nchi kinachohitajika kama amani na utuvu na usalama. Bila ya amani, bila ya utuvu, bila ya usalama, haya yote yatakwenda na maji, yatakuwa hayana maana. Tukianza kuharibu, tukianza kuvuruga, hakuna kitu kitakuwa. Tumeomba na tuendelee kuomba tuyatakayo, Na tuweke demand zetu kwa njia mzuri, na inshallah Mwenyezi Mungu atayajalia yakubalike, na hii nchi Mungu ailinde iwe katika salama, iwe katika amani. Mungu atupe muongozo mwema, na hao waliochaguliwa inshallah waipeleke hii nchi salama salmin. Wa bihadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Mama Hawa Simai Tora. Mimi ni mkazi wa Kisauni wa Nyali, na mimi ni mkereketwa. Mimi ni Mbajuni asli, babangu na mamangu wa kutoka Kiunga. Mimi naishi Mombasa na mimi ni mkereketwa wa kisiasa. Kulingana na hizi grassroots election, mimi nawania kiti cha Vice Chair Nyali Sub County. Kama Mbajuni naungana na wazee wangu hapa wa Kibajuni kwa sababu ya kumpongeza rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Samoei Ruto kwa kumchagua kaka yetu Hassan Ali Joho. Na Hassan Ali Joho kwa ukakamavu wake na juhudi zake ndio akatupata sisi wafuasi wengi kutoka Mombasa. Na sisi wafuasi wengi ndio tuliosababisha hii nafasi yeye kuipata. Ndio maana leo tumesimama sisi wafuasi wake kumpongeza na kufurahia huu wadhifa aliyoupata. Kwa hivyo mimi niko hapa kwa niaba ya wamama wote wa Coast nzima kumpongeza na kufurahia kiti chake alichokipata. Shukran wa jazakumullahu khair.